Yes, Manchester City head coach speaks after a huge defeat against of course Real Madrid, and he said that the match was so fantastic. Of course, Real Madrid used the chances that they got to thank you to of course go to become the victorious of today's match. And what he is just now going to do is to make sure that he go to the training session and prepare his team ladder for the next match. Of course, Manchester City has a good squad. Manchester City ina kikosi kizuri, ina quality players, ina wachezaji wengi ambao wanaweza kupambana na wachezaji wengi ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi. Of course, hicho ndicho ambacho atakwenda kukifanya. Lakini tukizungumzia juu ya performance ya mchezo dhidi ya Real Madrid, it's not like Manchester City played bad. So kama Manchester City ilicheza vibaya, hapana, lakini tu of course mabeki ile backline ilitengeneza makosa mengi sana ambayo kimsingi yamekuwa ni yakiwaadhibu sana msimu huu. Backline inaonekana kama wamechoka kana Jonathan Ake, lakini pia of course nyota wapo pale, backline iko pale, inaonekana wachezaji bado wamechoka, hawana ile physique, hawana ile of course quality ya kuendelea kupambana, na haswa kitu kikubwa ambacho kinawaumiza ni yule central defensive midfielder, namzungumzia Rodri. Aisee, pengo lake linaonekana wazi kabisa ya kwamba hakuna mtu ambaye ameweza kufiti kwenye.